Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kupewa nafasi dakika 5 hizi za kuchangia Wizara Kuu ya Serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina hoja ndogo sana leo. Mheshimiwa Dr. Mpango, naomba unielewe. Nakuwa nazungumza kila siku kwenye hotuba zangu namna ambavyo wizara yako hususan pale hazina, sijui kama kuna mfumo gani mnaoweka jinsi mnavyopendelea kutuma fedha kwenye halmashauri. Baadhi ya halmashauri hatupati fedha, hata kama ni hizo hela ambazo mnakuwa mmekusanya ndogo, baadhi ya halmashauri hatupati fedha. Tunalalamika kila siku. Mimi nakuwa nikisema kila siku hapa, nina wilaya mpya lakini sina maji. Mimi nina wilaya mpya, sina barabara ya lami. Mimi nina wilaya mpya, sina vijiji vyenye umeme kama vijiji vingine. Mimi nina wilaya mpya, sina kiwanda hata kimoja. Mimi nina wilaya mpya, sina hata vyuo, hata chuo cha VETA hakuna. Na mwaka 2013 niliambiwa nitafute eneo, tukatafuta eneo ekari 100 pale Mkwajuni, tuna tayari na hati miliki ipo. Lakini mpaka leo hakuna mikakati yote ya kuniletea VETA pale wilaya ya Songwe. Mimi kila siku nasema nina wilaya mpya, sina hospitali ya wilaya. Sasa nataka kuona bajeti ya mwaka huu. Nataka kuona bajeti ya mwaka huu kama mnaniletea hivi vitu, kwa sababu sehemu zingine wanazo. Sasa mnapogawa fedha pale hazina, kwa nini hakuna kamati maalum ambayo angalau ingekuwa inatenga kwamba okay, hiki kinakwenda Same, Same wana hiki, wana hiki, wana hiki. Labda hiki kinakwenda halmashauri ya Tunduru, Tunduru hawana hiki, basi hiki kienda kwenye halmashauri fulani. Yaani kuwe na relation fulani ya kuona kwamba halmashauri zingine wana hiki, basi na hao wapewe hiki. Tungekuwa tunakwenda hivyo, nchi ingeendelea hii. Sasa hivi kuna watu wanapewa ambulance hapo, wengine hata hatujulikani tunapewa lini. Yaani unakuta kila siku wewe ni mtu wa mwisho tu, mtu wa mwisho tu. Jamani, mnataka tu tuseme nini humu ndani? Sisi wengine sio wabunge. Naomba, nimelia barabara ya kutoka Mbalizi kwenda Mkwajuni kilomita 90 tupate lami. Hakuna. Lakini ukija kwa waziri wa barabara hapa unakuta barabara inakwenda maeneo fulani. Wanazo barabara, lakini wana hospitali, wana majengo ya mawilaya. Sisi wengine mtatupa lini vitu vyetu? Jamani, wote ni Watanzania, tugawane keki hiyo. Nalalamika kila siku. Ukienda wizara hii hupati chochote. Ukienda huku hupati chochote. Juzi nimelia habari za umeme hapa. Nashukuru sana Dr. Kelemani hapa amenitafutia watu wale, nimekaa nao, tumepanga yaani mpaka useme ndio upate. Usipolalamika upati. Kwa nini? Mnataka tuje tuanze kulia humu machozi humu ndani ya bunge humu? Jamani, tunataka na sisi tupate keki ya taifa. Mwaka juzi hapa, si mwaka gani, kuna mbunge mmoja hapa alisema serikali inapendelea. Tena alisema wazi, ndani alikuwa ni Mheshimiwa Zitto. Na mimi nataka kusema serikali inapendelea. Kwa nini wengine hatupati, wengine mnapata? Mikoa ya Rukwa, mikoa ya Katavi, mikoa ya Songwe, mikoa ya Kigoma, hatuna chochote. Fedha zote zinaenda mikoa mingine. Kwa nini? Naomba Mheshimiwa Mpango, weka pale hazina, katume kadogo, kataka kukoka naangalia kwamba hiki kama kimekwenda mahala fulani, basi tripu nyingine wapate na wengine hivi. Tugawane jamani. Wote ni wabunge humu ndani na wote ni wananchi. Kila siku tunalia mambo hayo hayo. Jamani, naomba tafadhali, naomba hospitali ya wilaya kwenye bajeti mnipe hospitali ya wilaya pale Songwe. Ni mbali sana kutoka pale Songwe, tunakwenda kuhudumiwa na mkoa wa Mbeya. Tunalia kila kitu, kila kitu. Mimi nikisimama kila siku ni malalamiko tu. Hakuna siku kuja kusema jamani na mimi angalau nimepata hiki. Nataka na mimi niwe ni mbunge ambaye nikisema nimesema serikali nashukuru mmenipa hiki. Sasa kila siku mimi ni kulalamika tu. Hamnionee huruma. Kila siku tunalalamika tu, tunalalamika tu. Tafadhali naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, nataka kwenye bajeti mnipe maji. Mwaka kesho kwenye bajeti ya serikali hapa mtanitambua kama mjanipa hivi vitu. Tupeni basi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni hilo tu mimi kwa leo.